E bwana, kama ulikuwa hujui basi ngoja nikujuze. E bwana, crew nzima ya Wasafi Bet imeweza kushuka pale nchini Qatar ambayo inajumlishwa na Diamond Platnumz ambayo ndo Simba mwenyewe na ndio boss wa Wasafi Bet, lakini pia wako mawakala kadha wa kadha ambao wamehudhuria akiwemo Baba Levo pamoja na Mwijaku, lakini pia kuna Haji Sunday Manara pamoja na wake zake na washindi ambao waliweza kushinda katika swala zima la kuweza kubeti la Wasafi Bet wamejumuishwa wote na mwisho wa siku wameweza kutua katika nchi ya Qatar. Na kama unavyofahamu kwamba nchi ya Qatar ndio nchi ambayo imeteuliwa kuweza kuchezwa kombe la dunia la mwaka huu 2022, na timu kibao zimeweza kuhudhuria na ziko huko zikiendelea na mchakato wa kuweza kuwania kombe la dunia. Na mara tu baada ya wanao kuweza kufika huko kumetokea mambo mengi sana ya ajabu, lakini pia naweza nikasema pia wameweza kufanikiwa kuweza kuandika rekodi nyingine mpya ambazo sidhani kama zitakuja kuweza kuja kuwekwa tena hapo baadaye. Moja ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kama unavyofahamu, Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kufika nchini Qatar na alituonyesha maajabu kedekede katika hoteli ambayo ameweza kufikia. Moja ya maajabu hayo alituonyesha mapazia ambayo yalikuwa yakiweza kufunguka kwa kutumia tu button ya screen ambayo ilikuwa katika kitanda. Wale ambao waliweza kupitia waliona kile ambacho Baba Levo aliweza kukionyesha. Lakini this time around ameweza kwenda na Mwijaku na ameendelea kumwoshia Mwijaku na kutuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo vimeweza kutokea kule. Lakini vitu ambavyo ameweza kushow love na sisi ni kuhusiana na hoteli ambayo ameweza kufikia kwa sasa hivi, hoteli iliyokuwa muundo kama vile wa gari ambao inaonekana kama wako ndani ya gari, lakini kumbe ni hoteli na ni vyumba ambavyo watu wanalala na vitu vingine kama hivyo, na ni eneo ambao maalum limeweza kuteuliwa kuweza kukaa nyumba hizo za design ya magari ili watu waweze kujipatia vyumba na vya kukodi na vitu vingine kama hivyo. Na swala hili linaendelea kwa sababu tu ya kombe la dunia. Pindi kombe la dunia litakapoisha, basi nyumba zile zenye mithili kama ya magari zinaweza zinaondoka na eneo linabaki kama open space. Lakini pia waliweza kuhudhuria sehemu mbalimbali na kutuonyesha maajabu ya huko. Lakini kubwa ambalo limeweza kutudropishia hapa ni kwamba wana wameamua kuweza kuandika rekodi nyingine mpya, rekodi ambayo unaambiwa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, Mwijaku pamoja na Haji Sunday Manara na wake zake na wengine wengi ambao wamehudhuria pamoja na wale washindi walioweza kushinda Wasafi Bet. Inavyosemekana kwamba wameweza kupanda kwenye gari ambalo gari hilo aliweza kupanda mchezaji wa kutokea club, I mean kutokea taifa la Brazil, namzungumzia Neymar. Basi wameweza kupanda katika gari hilo ambalo Neymar alilipanda wakati akielekea katika uwanja ambao linachezwa kombe la dunia. Lakini sio Neymar tu, unaambiwa siku hiyo alikuwepo Neymar na pia alikuwepo Lionel Messi kutokea katika taifa la Argentina. Wote wanakipiga katika klabu ya PSG Saint of Paris ambako ndipo alikotokea moja kwa moja na kushuka katika uwanja wa airport wa Katari, alafu kisha hapo wakachukua usafiri huo ambao lilikuwa ni kama basi la kawaida na waliweza kushow love na watu wengi. Kulikuwa na pia baadhi ya abiria waliweza kupanda humo. Neymar alikuwepo, alikuwepo Neymar, alikuwepo Lionel Messi na wachezaji wengine waliotokea katika klabu ya PSG ambako ndio waliweza kupanda katika basi hilo. Basi crew nzima ya Wasafi Bet, Diamond Platnumz, Mwijaku pamoja na Baba Levo na Haji Sunday Manara wake zake pamoja na wale washindi, umeweza kuiandika rekodi nyingine mpya ya kuweza kupanda gari ambalo waliweza kupanda mastaa hao wakubwa wa mpira duniani. Nazungumzia kwa sababu wanafanya vizuri sana katika klabu zao, lakini pia katika mataifa yao. Ukiangalia PSG ni timu ambayo kwa sasa hivi katika kombe la katika mini ligi ya kule kwa wenzetu inafanya vizuri, lakini ukiangalia pia klabu mini taifa la Argentina inafanya vizuri na mpaka sasa hivi nimejiwekea katika nafasi nzuri, na pengine watu wengi wamebashiri kwamba pengine wanaweza wakafanikiwa kuweza kuchukua kombe. Lakini otherwise Brazil nao pia wamekuwa ni wana ambao wanakipiga sana na wamekuwa wamejiwekea katika nafasi nzuri, na inavyotabiriwa pia na watu wanasema kwamba pengine Brazil akaamua kuchukua kombe la dunia. Lakini usisahau kwamba Brazil alishawahi kuchukua kombe la dunia mara nyingi tu, na this time pengine kwenye ulimwengu wa Neymar.
Pengine wanaweza kafanikiwa, na Argentina pia kwenye ulimwengu wa Lionel Messi wanaweza wakafanikiwa kuweza kuchukua kombe hilo la kombe la dunia ambalo linafanyika pale nchini Qatar. Na hilo ndio kubwa ambalo limeweza kufika na tukaamua na sisi tuweze kushare na wewe. Na mpaka sasa hivi crew nzima ya Wasafi Bet ipo nchini Qatar kuweza kushuhudia baadhi ya mechi mbili tatu kwenye kombe la dunia, na hii ilikuwa ni ahadi tu ya Wasafi Bet kwamba yule ambaye atakayebahatika kushinda katika Wasafi Bet basi atakuwa ni mmoja ya watu ambao watakaoshiriki kwenda kuyatizama mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar. Bwana, maoni yako ni yapi hapo chini? Ni dropishie maoni yako afikisha hapo, mimi nitakuja kupita nayo. Lakini kikubwa tu ni kukumbushe, kama bado hujabonyeza neno subscribers, unabonyeza neno subscribers hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza basi itakusogeza kabisa na update zetu sisi kila tutakapoweza kudropisha. Lakini kikubwa ukumbuke kwamba kubonyeza alama nyekundu ya subscribers kisha kutakuletea alama ya kengele. Ukishaibonyeza tu ile alama ya kengele, basi utakuwa ni mwanafamilia wa Ramso TV na utazipata update zetu kuhusiana na crew nzima ya Wasafi Bet ambao wako nchini Qatar, kila kinachoendelea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Na hii ni Ramso TV.